Sifu na tumusifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa Tumsifu Mungu, ambapo leo tupo katika kanisa la AICT Kambarage ambapo lipo mkoani Shinyanga. Lakini pia tumekuja kushiriki kwenye ibada ambayo inaendelea hivi sasa. Kuna mtumishi ambaye atakwenda kuwekewa mkono wa wakfu, yani ni mwinjilisti. Hivyo usiondoke, tuendelee kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa ibada. Jina langu ni Queen Yusuf.
Somo letu la kwanza, hebu tufungue kitabu cha Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9, tutasoma mstari wa kwanza peke yake. Isaya sura ya 9 ule mstari wa kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Naftali na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu, karibu na njia ya bahari ya ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Tarudia. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Hili ndio neno la Bwana.
Tunaendelea kulihimidi jina lako Jehova uliye hai. Wewe ni Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Nisi, Ebeneza. Hata sasa umetusaidia. Tunakushukuru kwa neema hii ya kuturuhusu kuingia katika nyumba yako takatifu ili tuumege mkate wa uzima kwa pamoja. Mungu, tunaomba neema yako itufunike, uwe pamoja nasi. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Tunaomba Mungu tuvushe ng'ambo ya Yordani, Yordani ya Galilaya, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi, tukiombea viongozi wetu wa ibada, mwenyekiti, hata mnenaji wa neno. Ee Mungu, tujalie neema ya kupokea kile ambacho umetukusudia siku ya leo. Uwe pamoja nasi. Tunaomba unyenyekevu, utii. Ee Mungu, wewe ni Mungu uliye hai ambaye umeturuhusu hata tuingie katika nyumba hii. Ni kwa neema tu Bwana umetustahilisha. Bwana asante. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Tupe amani ya moyo na ile kusudi lako ambalo umekusudia siku ya leo Bwana likatimie, maana wewe ni Mungu wetu. Tunakuabudu, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunaomba haya kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Mungu anena, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake. Bwana Mungu anena, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake. Yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake.
Utatumika naye Bwana atakuwa pamoja nawe. Utatumika naye Bwana atakuwa upande wako. Hey, hey, hey.
Ni Yesu, mwamba usiotikisika milele. Hey! Tukimbilie kwenye mwamba, kwenye mwamba, mwamba usiotikisika ni Yesu. Tegemeo letu ni Yesu, letu ni Yesu, mwamba usiotikisika milele. Tukimbilie kwenye mwamba, kwenye mwamba, mwamba usiotikisika ni Yesu. Tegemeo letu ni Yesu, letu ni Yesu, mwamba usiotikisika milele. Anaweza, anaweza.
Na mavuno, bali wavunaji wachache mno. Siku sizo nyingi tutumike mavunoni mwake Yesu. Jiweke, jiweke tayari kwa mavuno ya Bwana. Atakupa uwezo na nguvu
Wanauliza wanapanda juu au ni hapa chini?
Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, ibada hii tunamleta mtumishi wako, wewe uliyekamilisha wito wake ndani mwake, wewe uliyemjua ukamtoa katika mazingira ya maisha ya kale na utumwa wa kila namna aliyouishi na kuufurahia, ukamwokoa ili akutumikie wewe. Tunapomleta mbele zako katika ibada hii, tunaomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Tunaomba nguvu yako Mungu katika neno. Tunaomba nguvu yako katika imani aliyo nayo. Baba, nguvu yako itufanye kazi wakati wote mtumishi wako utampigania na hata kumkamilisha kupitia ibada hii. Tunaomba haya kwa imani katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na niwaletee tu wasifu wa mwinjilisti Matthew Christopher Kubanda ambaye yupo mbele yetu kwa ajili ya tukio hili la kumweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mwinjilisti Matthew Christopher Kubanda alizaliwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 1992 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga na kulelewa katika manispaa ya Shinyanga, mtaa wa Ndaro. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne wa familia ya Mr. and Mrs. Christopher Ipuli Kubanda. Imani. Mwinjilisti Matthew alimwamini Yesu Kristo mwaka 2004 Na kubatizwa tarehe 18 mwezi wa 12 2004 na mchungaji Amos Ndaki katika kanisa la AICT Kambarage Shinyanga. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2014 Bwana aliweka wito ndani ya mwinjilisti Matthew ili akamtumikie katika shamba lake, na akahudhuria mafunzo ya chuo cha kiuinjilisti pale mwaka 2015 kilichoanzishwa na kanisa la AICT katika kanisa la AICT Kitangiri. Lakini baadaye mwaka huo wa 2015 alijiunga tena na chuo cha Biblia Katunguru na kufanikiwa kuhitimu mwaka 2019 na kutunukiwa diploma ya theolojia.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye alitoa wengine, alitoa wengine, alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini? Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wote, na kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kanisa la Mungu linakuwa na kusimama katika hali nzuri tofauti na kawaida yake, ni kwa sababu Mungu ameruhusu vipawa na huduma kwa watu kama Mungu anavyotaka. Na kwa njia hii hawa wanafanya kazi ili kukamilisha watakatifu. Kuna Wakristo wengi wamejivua na hawataki kuwapokea watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji kwa mitazamo yao. Ni vigumu sana kufikia ukamilifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amina. Wapendwa waumini Wasoleti Kanisa Kuu na Rock Church ya Bushushu, napenda kuwajulisha kwamba tumekutanika mbele za Mungu kwa kazi hii ya kumwingiza na kumsimika kazini Mwinjilisti Matthew Ipuli kuwa mwinjilisti wa kanisa la Bushushu. Mwinjilisti, ninakuomba ujibu maswali haya kwa sababu ya wito wako. Mwinjilisti Matthew, unakubali katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu kazi hii ya uinjilisti ambayo unapewa leo, kuwa utakuwa mwaminifu ukimtukuza Mungu na kuwaongoza watu katika njia ya kweli?
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Utakaa imara na kudumisha utumishi wa Kristo ulio wa kweli kama maandiko matakatifu yanavyosema?
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Mwinjilisti Matthew, utafuata katiba ya na taratibu, utafuata katiba na taratibu za ibada zote za Africa Inland Church Tanzania.
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Mungu akubariki sana na Roho Mtakatifu akukumbushe kutimiza viapo vyako.
Amen.
Kama katika katiba ya Africa Inland Church Tanzania, Inavyosema kuhusu mwinjilisti. Mwinjilisti ni kiongozi wa kanisa chini ya mchungaji wake. Mwinjilisti atashirikiana na wazee na wahudumu wa kanisa lake katika mambo yote yahusuyo kanisa. Mwinjilisti ataongoza mkutano wa kanisa, kuhubiri, kuwatembelea majirani na Ukristo katika kanisa, wafahamu na kuwatia moyo. Kanisa linakukabidhi katiba ili uweze kuliongoza kanisa la Mungu na kusimama katika kweli. Kanisa la Mungu linakukabidhi mwongozo na taratibu za ibada ya kanisa la Mungu ambayo haitakufanya upotee kuingia katika mapokeo mengine. Kanisa linakukabidhi kifaa, maandiko matakatifu yenye ni maktaba ya kujitosheleza ambayo siku zote utajilisha na kuwalisha watu wa Mungu. Pokea kwa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru sana kanisa kuniamini na kunipa neema na nafasi ya kusimamia kanisa la AIC Bushushu. Nami ninatamani nilitoe kanisa na kulipeleka mahali ambapo Mungu amekusudia. Lakini ili niweze kufika pale kulifikisha kanisa mahali ambapo Mungu amekusudia, ninahitaji ushirika wenu. Kwa naomba mzidi kuniombea na mnitie moyo pia. Najua kazi ya Mungu ni ngumu sana, lakini na imani mkipiga magoti na kuniombea nitaweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya matoleo ya zaka pamoja na shukurani ya matoleo ya ibada. Tunakushukuru sana tukisema asante. Mioyo ya watumishi wako kwa sababu imefanya hivi. Mwaga baraka za kiroho na za kimwili sasa na utukufu wako, na upokee matoleo haya kwa heshima na kwa unyenyekevu kama watoto wako walivyotoa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wakorinto 1 sura 11 mstari wa 23 hadi 34, nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, Na hivi aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tukijipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije akatupiga adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeane. Mtu akiwa na njaa ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Hili ndilo neno la Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo tunavyoviona kwa macho haya nyama na hata vile visivyoonekana, tunakiri ya kwamba Bwana ni kazi ya mikono yako. Uhimidiwe Bwana wa mbingu na nchi, maana unastahili kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Mungu tunaona kuyathibitisha katika maisha yetu. Asante Bwana wa mbingu na nchi. Ni wakati mwingine ambapo Mungu tunakuja mbele zako Bwana, kipindi cha muhimu ambacho Mungu tunakwenda kuisikia sauti yako kupitia neno lako ambalo Mungu umeliweka katika kinywa cha mtumishi wako. Baba, mbele yetu wako watoto ambao Mungu umetupa kama zawadi katika kanisa na katika familia yetu. Nao ni watoto ambao Mungu unahitaji useme nao kwa neno lako Bwana. Tunaomba kwa ajili ya kipindi chao ya kwamba Mungu ukawahudumie, ukawe pamoja nao Bwana, ukawabariki, ukaseme na roho zao, maana nao Mungu anakuhitaji wewe pia. Asante kwa sababu Mungu alikufa kwa ajili ya watu wote na kwa marika zote. Tunaomba na kushukuru Bwana na kuamini ya kwamba Mungu utakwenda kutuhudumia, utasimama na mtumishi wako na utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari nisome wa 23 mpaka mstari wa 27. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25 Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. 26 Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi nitaishia mstari huo. Bwana asifiwe sana. Kuanzia wakati kanisa la Agano Jipya hadi sasa hivi, meza ya Bwana imepewa majina mengi. Jina moja inaitwa ni chakula cha Bwana. Ukisoma kwenye hiyo Wakorintho tuliyosoma ya 11 ukarudi tu kwenye mstari wa 20, inaitwa hivyo, ni chakula cha Bwana. Na ni kwa nini chakula Bwana? Kwa sababu kiliagizwa na Kristo mwenyewe. Ukirudi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 26 ukasoma mistari hiyo ya 26 hapo mpaka 29, utaona hilo kwamba Bwana aliagiza hivi. Lakini ushirika mtakatifu, neno hili la meza ya Bwana pia linajulikana kama ushirika mtakatifu kwa mujibu wa Wakorintho ya kwanza sura ya 10 mstari wa 16. Kwa maana ni tendo la waumini kushirikiana na Wakristo wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha ushirika mtakatifu. Waandishi wengine kama Matendo ya Mitume Waliita kumega mkate. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 46 na ukasoma Matendo ya hiyo ya Mitume 20 mstari wa 7 utaona neno hilo. Lakini katika historia ya kanisa pia baadaye, kutokana na matumizi ya neno la Kiyunani ikaitwa Ekaristi. Baadhi ya makanisa yanaweza ukakuta anatumia neno hilo Ekaristi. Maana yake kwa Kiyunani wakati huo ikimaanisha ni neno la kutoa shukrani. Unakumbuka kwenye hii Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24, ndio hivyo Yesu alikuwa anapokea, anachukua mkate, anachukua kikombe, anamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni tendo la shukrani. Kwa hiyo madhehebu mbalimbali yanaweza kutumia maana tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine leo mimi nasema naweza kutumia mahubiri yangu kuzungumzia juu ya chakula cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio jina ninaloliita, chakula cha nani? Cha Bwana. Hiyo ndio title. Lakini katika kitabu tulichokisoma cha Wakorintho pale, ushirika mtakatifu unavyoelezwa na Mtume Paulo kwenye mistari hii tuliyoisoma, inaonyesha maana mambo kama manne yanayoonyesha umuhimu wa meza ya Bwana. Niyataje, mimi nitazungumzia moja tu kwa sasa hivi. Moja, Mtume Paulo anasema ushirika mtakatifu au chakula cha Bwana ambacho leo nimekibatiza hivi, humpatia nafasi Mkristo, yani humpatia Mkristo nafasi ya kumkumbuka Bwana. Umesikia maneno hayo ambayo tumeyasoma, hebu yasikilize. Yanasema mstari ule wa 24, naye akiisha kumshukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hiyo ndio maana ya kwanza, kumkumbuka Bwana. Lakini amerudia neno hilo hata baada ya kikombe, akasema naye akiisha kushukuru akaumega, huo amesema, nimemaliza hivi, akasema kwa kufanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo amerudia rudia ukumbusho wa Yesu maneno hayo pale pale. Kwenye kuumega mkate kuna ukumbusho, na kwenye kutoa ile divai amesema tufanye hivyo kwa ukumbusho, mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba inampa nafasi Mkristo kumkumbuka Bwana. Na kwenye mstari wa 26 wa sura hiyo hiyo anatoa jambo jingine la kimsingi. Anasema humpatia Mkristo wajibu wa kutangaza mauti ya Bwana kwenye mstari wa 26. Mstari mwingine wa 26, sorry, hapo hapo amesema humpatia Mkristo hakikisho la kurudi Kristo mara ya pili. Na baadaye sasa, kulingana na maandiko ambayo nimeyataja huko nyuma, kumpatia Mkristo ushirika wa kiimani na Mkristo na Kristo mwenyewe, lakini pamoja na waumini wengine. Kwa hiyo kwa upana, hayo ndio mambo ambayo yanatajwa kubeba kwa nini chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu kwa Mkristo. Lakini maana ya kiroho ya chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu, hasa kwa makanisa mengi ya kiinjili, hii ni ishara ya nje inayoonyesha ukweli wa ndani wa kiroho. Ni tendo la kiimani linalodhihirisha kuikubali kazi ya Kristo ya kututoa katika utumwa wa dhambi kwa njia ya mauti yake. Kwa hiyo tunapofanya hilo tendo au kushiriki kwenye hiyo meza, ni jambo la nje tunalifanya, lakini kwetu sisi linakuwa na maana kubwa ya kiroho tunapotazama kazi aliyoifanya Yesu ya kututoa katika utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia chakula cha Bwana kwa leo, niweke mkazo kwenye jambo la kwanza cha kutupa nafasi au kumpatia Mkristo nafasi ya Bwana. Bwana sio sana. Yaani maana yake ni kwamba unaposhiriki meza chakula cha Bwana, ujue jambo moja tu kwa leo, inakupatia nafasi ya kumkumbuka Bwana. Swala la kumbukumbu katika ulimwengu tulio nao linapewa nguvu sana. Siku chache zilizopita tulikuwa tunakumbuka juu ya siku ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliondoka ulimwenguni hapa, na kulikuwa na ile inaitwa Nyerere Day. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona maandalizi katika nchi, katika vyombo vya habari, na tuwashukuru Star TV na wengine kama media za hapa Tanzania zimekuwa zikitangaza sana siku hiyo, na Mungu awabariki sana watu wa Star TV. Kabla sijasahau, mpeleke na salamu zetu. Bwana sio sana, na hasa kwa kukumbuka na ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuelezea, na ni wakati Nyerere Day, na mimi niliangalia kwa kipande wakati fulani, naona vijana ambao hata Nyerere hawajamuona, maana ni vijana wadogo, walikuwa wanaimba juu ya baba wa taifa na kuonyesha mambo aliyoyafanya. Kwa nini serikali inafanya hivyo? Inajaribu kuonyesha ule moyo wa yule kiongozi wa nchi hii kwamba yako mambo aliyoyasimamia kwa ustawi wa wananchi wa Tanzania, na wengine tuko hivi kama tulivyo leo kwa sababu ya mchango wake. Amen. Walikuwa wanaimba baba wa taifa, wanajaribu kumwelezea. Kwa hiyo chakula cha Bwana linapaswa kuwa kumbukumbu lenye nguvu zaidi katika maisha ya Mkristo tunapofikiria kumkumbuka. Amen. Kumkumbuka. Tunakumbuka nini? Nini tunachokumbuka? Mimi sijui mambo mengi sana, tunaweza kuhubiri mwaka mzima mambo ambayo tunaweza kumkumbuka Bwana, lakini leo kwa ibada hii nitaje mawili tu. Inamsaidia Mkristo kumkumbuka Bwana. Anamkumbuka Bwana juu ya nini? Jambo la kwanza tunalomkumbuka, tunamkumbuka Bwana juu ya upendo wake kwa wenye dhambi. Kama unaandika, andika Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Tunakumbuka tunapokuwa tumekaa kwenye ushirika mtakatifu, na si kwenye ushirika mtakatifu tu, maisha yetu sisi waumini, lakini pale tunajikumbusha zaidi. Tunakumbuka kwamba Yesu na Bwana wetu na Mungu mwenyewe ana upendo sana juu ya wanadamu wenye dhambi. Warumi 5 mstari wa 8 nasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yaani manake Mungu anakupenda hivyo ulivyo, si kwa sababu unastahili kupendwa naye. Yaani hakufa baada ya kuwa tumefanya mambo mema. Hakufa Kristo baada ya kuwa tumeacha dhambi. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu asili ya Mungu ni katika upendo na ni mapenzi yake ya asili. Kitu anachochukia Mungu hachukii unachokifanya, lakini bado anakupenda, na ndio maana anatafuta kila njia kukukumbusha juu ya yale unayofanya. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aliwahi kuambia Waisraeli, Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, unaweza kaandika tu, hatuna muda wa kusoma sana. Lakini Bwana alimwambia Israeli akasema hivi, Bwana hakuwapenda nyinyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Yaani Mungu hakuchagua Israeli iwe taifa lake kwa sababu wao walikuwa ni wengi kuliko wengine duniani. Lakini anasema bali kwa sababu Bwana anawapenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliwapenda tu. Lakini pia ana sababu nyingine, alitaka kutimiza uwapo wake aliowaapia baba zao. Yaani kuna kitu Mungu alikuwa amekisha kupatana na Ibrahimu kumfanya kuwa taifa, na kwa njia hiyo Mungu anasema ni kwa sababu aliwapenda, na kwa sababu vile pia anatimiza kile alichokuwa amemwapia Ibrahimu kumfanya kuwa taifa kubwa, ni kwa sababu yeye anasimamia viapo vyake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10, tukitoka kwenye mambo ya Agano Anasema hili ndilo pendo, Yohana anaandika, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hiyo ndiyo kauli ya mitume, kwamba wewe hukumpenda Mungu kwanza, yaani hauko hapo kwa sababu wewe ulionyesha upendo wa hali ya juu kwa Mungu, lakini Mungu kwanza alionyesha pendo lake kwetu sisi na akafanya njia ya kuleta upatanisho pamoja nasi. Kwa hiyo upendo wa Mungu sio hisia fulani tu zilizotengwa na mambo fulani, bali ni tabia maalum ambayo anaitamani Mungu alete hali njema kwa viumbe vyake. Siku zote ndiyo matamanio ya Mungu, awape watu mema katika maisha yao. Unapofikiria unakuja kwenye meza ya Bwana, ni swali ambalo unataka kujiuliza, nafanya nini na upendo huu ambao Bwana uliuachilia kwangu, ukanipa msamaha wa dhambi, nafanya nini? Mbona nashindwa kumsamehe huyo jirani? Mbona nimeshindwa kumsamehe huyo mwimbaji mwenzangu? Mbona nimeshindwa kumsamehe huyo mzee wa kanisa? Mbona nimeshindwa kumsamehe huyo mfanyakazi mwenzangu? Alichokufanyia hakiwezi kukizidi kile alichofanyia Bwana wetu Yesu. Yeye alikufa kwetu sisi tukiwa ni wenye dhambi. Ile upendo wa Bwana ukitafakari, unasema leo hii lazima nikamkumbatie, nimwambie mpendo, nimekusamehe. Bwana sio sana. Na wakati sasa mwandishi wa Ibrania anaandika kwenye Ibrania sura ya 4 mstari wa 16, anaonyesha kwamba kwa sababu ya ile huruma ambayo Mungu alituonyesha, ametupa nafasi ya kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yaani tumefunguliwa mlango wa kumfikia Mungu, wa kwenda kwenye kiti chake. Wakati ule lazima uende mbele za Bwana, labda kwa kutoa kondoo. Bwana sio sana. Tumkumbuke Bwana kwa mambo mangapi? Mawili. Moja, tukumbuke kwamba Mungu ana upendo kwa wenye nini? Kwa wenye dhambi, na wewe ulikuwa mmoja wao. Kwa hiyo nachukua mkate, nachukua kikombe kwa kumshukuru Mungu sana. Ulinipenda wakati nilipokuwa mwenye dhambi, lakini je, ninafanya nini na hicho kitu baada ya hapo? Na kwa maana wale ambao sasa wanasusia ushirika mtakatifu, maana yake hawako tayari kuonyesha na kukubali ule upendo wa Bwana. Kwa hiyo kama unaondoka kwenye meza ya Bwana, unachosema nini? Unaisukumia mbali huruma yake na hutaki kupokea moyo huo wa huruma, na hiyo itakuwa vigumu kuwahurumia wengine. Na mwisho wa siku utaitumikia fimbo yake wakati mwingine, kwa sababu anakupenda. Utasingizia mizimu imekataa, utasingizia na vitu vingine, utatoa na makafara, baadaye utakwenda mbali ya imani. Lakini Bwana anataka rudi mwanangu, kwa sababu mimi bado nakupenda. Bwana asifiwe sana. Bwana bado anakupenda. Nakupa hilo shauri, naomba ulifanyie kazi na uchukue hatua. Kama wewe ni Mkristo uliyebatizwa, uko hapa na unajua kabisa kwamba mimi bado kuna mambo ambayo yanachukua mzigo moyoni mwangu, yule mtu pale mahali hapa sifanyi vizuri, upendo kwa Bwana kwa wenye dhambi bado uko pale pale. Bwana anataka aonyeshe rehema zake hata saa hii, akufanyie msamaha, akurudishe kwenye upendo wake, akukaribishe kama mwana mpotevu, akukumbatie, akupe na ule moyo wake, akuachilie kwako, uanze kuwajali na kuwapenda wenye dhambi.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi.
Wakati na majira kama haya tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupa muda sisi watoto wako kuketi pamoja na kuwa na ibada kama hii takatifu ya kukuabudu wewe. Asante kwa ajili ya ushirika ambao tumekuwa nao, na Baba kwa ajili ya yote ambayo tumeyafanya leo katika ibada hii. Utukufu wote Baba kurudie wewe. Na Baba, endelea kutukumbusha daima tunapoishi katika ulimwengu huu ule upendo wewe uliotuachia, lakini ile huruma uliyoionyesha kwetu. Tukinenda katika ulimwengu huu, tuwe mashahidi wako katika mambo haya makuu. Na kwa hiyo Bwana, asante na mbariki kila mtu kwa ajili ya matendo yote mema ambayo Baba tumeyashuhudia katika ibada hii. Basi nawaweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu awabarikie na kuwatunza. Amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia kipindi hewani ni Tumsifu Mungu. Natumai umeburudika vitu vingi kupitia neno la Mungu na umejifunza vitu vingi kupitia waimbaji wetu AIC Kambarage, AIC Shinyanga, pia kina mama. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuwekwa wakfu kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mathew Ipuli. Na mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Queen Yusuf. Bye.